Kwa majina naitwa Faith Murunga na ni mzaliwa kutoka Kakamega, lakini hapa Nairobi nakaa mtaa wa Embakasi East.
Yes.
Yes, na mimi ni mama na mama ya watoto sita. Nikisema mama, mimi ni mama ya watoto sita
We?
ambaye anajaribu kila siku.
Hawa mama mnazaa watoto sita na mnakaa hivi, what do you guys do? Watoto sita.
Wanasema ni kwa neema, so yeah, yangu I think ni genes, but nashukuru.
Sio yako ni jeans?
Hakuna mtu ambaye anaaminingi niko na watoto sita, not unless awaone.
Yeah, how old are you? Una umri gani?
Sahi niko na 35 years old.
Okay.
Yes, ni vile liliingia kwa marriage nikiwa mtoto mdogo kwa sababu nilikuwa na miaka 13.
Ulianza mtoto mdogo ni umri gani?
My first born nilizaa nikiwa na miaka 13.
No. Ha?
Yes. Nilishika mimba nikiwa na miaka 13, nikazaa nikiwa na miaka 14.
Ilikuwaje?
Ilikuwa mimi ni ule mtoto ambaye nimelelewa na mama wa kambo na nilipitia mateso mengi sana. Wakati nilifikisha miaka 12, mamangu wa kambo akanifukuza kwa boma. Aliponifukuza kwa boma, hapo ndio lilipotea njia, nikajipata niko Nairobi, nikakuwa rescued. Wakati nilikuwa rescued hapa Nairobi, nikaenda katika famili ingine. Hiyo famili ilikuwa mzuri, lakini kulikuwa na opportunity ya kazi ya nyumba. Hapo ndio nilianza kufanya kazi yangu za nyumba nikiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo nyumba ndio nilipata ule rafiki ya boss wangu ndio alinioa kama bibi yake nikiwa mtoto mdogo. Kuna vitu ziliendelea hapo katikati kwa wingi sana, ndio nikajipata nimeolewa hapo kwa huyo mtu. Na age gap yake I think ilikuwa kama hakukuwa 30s alikuwa 20s akiingia 30s. So alikuwa mtu mzima tu na akili zake. Kwa hivyo lilifanikiwa kuzaa mtoto wangu wa kiume mwaka wa 2005 na mtoto yes, nikiwa sasa 14, nikiingia sasa 14.
Ukiwa 13. Sorry. Yeah.
Na hiyo ndoa unfortunately haikuwaka kwa sababu wakati wa election 2007 2008 tulikuwa tunaishi Thika Gachororo, mahali panaitwa Thika Gachororo, na wakati tulikuwa tunakimbilia usalama, siwezi sema ati najua ni nini iliendelea. Hivyo ndivyo vile hiyo ndoa ilikuja ikaharibika. Just like that, hiyo ndoa ikaharibika. Nikatoka huko nikiwa na mtoto mmoja, nikarudi katika hii familia ambayo ilinichukua hii familia, nikarudi nikakaa nao kwa muda kidogo sana, tena nikaolewa kwa mwanaume wa naweza sema ni mwanaume ama mtoto kijana wa Uganda. Nikazaa kwa watoto wengine wawili. That is the year 2009 and 2011. Nikazaa my third born, my second born and my third born. Hiyo ndoa haikuweza kuwork tena kwa sababu kulikuwa na ule kijana akinioa kwao, kumbe alikuwa amepatiana mimba pia.
Kwa nini?
Sasa ikasemekana hawezi oa Mkenya, ni lazima ataoa Muganda wa kwao. Dada yake akakuwa anakuja kutembea huku Nairobi, akakuja nikamkaribisha kuona mtoto, akakuja nikamkaribisha, kumbe lengo yake ilikuwa anitoe kwa nyumba ndio walete ule mwanamke mwingine. Walifanikiwa na hivyo ni vile ndoa yangu ilitoka. Unfortunately ikitoka ilitoka na mimba ya tatu. Hii mimba ya tatu liliteseka sana hadi huyu mtoto wangu wa tatu nakumbuka nilizalia Dandora Phase 5 Moroto, na nilizalia chini ya stairs.
We?
Wakati nilizaa huyo mtoto sikukuwa na wembe, sikukuwa na anything, na huyo mtoto lilikata umbilical cord yake na mdomo na meno. Mtoto wangu alikuwa mkubwa, alikuwa after one week tukaenda 41 na tukadunga shindano ya ile ya BCG. Hapo ndio waliniambia mtoto wangu ameshikwa na fever na sijui ni pneumonia ama nini, juu mwili yake ilikuwa imeanza kuturn ikiwa yellow. So nikawekwa kwa gari nikapelekwa Mbagathi.
That's jaundice?
Yes.
Okay.
Nikapelekwa Mbagathi and mtoto wangu alikaa kwa hiyo nini for 3 months. After 3 days ndio nikakumbuka kuna mtoto mwingine nimeacha Dandora. So nikapigia babake, babake akakuja humu Uganda, akaenda akachukua mtoto, and that was the end of me to see my second born.
Oh.
Yes, and yeah, si kwa ile njia ya kupokonywa, nimepelekwa hospitali, mtoto ni mgonjwa, nimekuja kwa fahamu, nimeacha mtoto mwingine huko, hakuna mtu ambaye anamtake care.
Ulipokonywa mtoto?
Nikapigia babake simu, babake akaenda akamchukua Dandora penye alimpata.
Na alipomchukua
Alipomchukua, that was the end of me with my second born.
mpaka wa leo
Nimekuja kuwaona 2022 vile walienda 2000 and 2020 12.
alikurudishia ama?
Ni kama alikuwa na Ile kunirushia watoto sasa. Unajua amelea watoto, kwa sababu tena ilikuja ikafika mahali nikakuja baada ya kujifungua huyu mtoto, nikakuja nikajaribu kwenda Saudi, njia zikajifunga kabisa. Nikaamua acha nifanye kazi yangu na huyu mtoto wangu mmoja. Sasa wakati huo nikakuja nikakuwa mama fua wa Eastleigh, nikafua Eastleigh kama kuna rafiki yangu mwingine akakuja akaniintroduce, kuna mahali wanaishi nyumba cheap, tukaenda Kosovo. Hapo tena nikakutana na mwanaume kutoka Kosovo, tena akanizalisha tena mtoto wangu sasa wa nne, mwenye sahii ako na 13 years.
Na umependa kuzaa?
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu, napenda kuzaa.
Umependa watoto?
I think God alikuwa ananipatia hawa watoto na one reason. Remember, mimi peke yangu ndio, mi ni kizazi peke yangu kutoka kwa tumbo ya mamangu na kutoka kwa tumbo ya babangu. Na wakufanikiwa tena kuzaa watoto wengine. Alafu mimi ni mtoto ambaye sina ndugu, sina mtu yoyote. So naonanga labda Mungu alikuwa ananipea hawa watoto wengi, ndio wakati wa mateso kama hii napitia kama saa hii, wananipatia comfort, wananipatia hope ya kuishi tena nione siku ingine, kwa sababu najua hao ndio wananitegemea.
Sasa mimi wacha nikupe mfano.
Ndio.
Mimi na watoto watatu. Kuna wakati nasahau huyu wewe ndio unaitwa nani? Sasa wewe sita.
Unawaita wote. Unawaita wote.
Unaita majina yote. Oh, Imani Soraya Taji. You understand? So yako ni gani?
Sasa kwangu, let's say maybe nataka mtoto wangu watatu.
We?
So nitaanza Austin Ray, Amina, Zawadi, Alisha, kuja nikutume. So
And factually speaking, factually speaking, now anyone can Google this, because I've had very good memory, extremely good memory before childbirth. However, baada ya kujifungua, I don't know what happened. Yani, ukumbuki, we ndio nani?
Yeah.
Kwanza unamwongelesha, kwanza wewe unaitwa nani?
Ama unataka kupatia mtu kitu, unastukania umepatia the wrong person.
Yeah.
Unamwambia, nani haikuwa yako, ilikuwa ya huyu.
So childbirth has got everything to do with your memory.
Yes, yeah, that one I can agree.
Yeah. Hey, how are you doing it, my sister, na watoto sita?
So
Na hii economy.
eventually ilifika mahali, because wakati nilitoka sasa Saudi, nimeshateseka Saudi, nimekuja, nimerudi nyumbani. Bwana wangu mwenye alikuwa amenioa, nimemzalia watoto watatu, mmoja akakufa.
Baba mtoto wa
So yeye alinioa na huyu mtoto wangu wa nne. Nikamzalia mtoto wake mmoja na first born wake sasa kwake yeye alikufa. So nikamzalia watoto wengine wawili.
What happened?
I think wanaitanga stillbirth. Juu lilienda kama imefika 9 month, ile false labor, wananirudisha nyumbani, narudi nyumbani.
Oh, I'm sorry.
So mtoto yes, nikapata mtoto amekufa kwa tumbo.
Negligence ya hospitali. Yeah. Yeah.
Tukakaakaa na huyo mwanaume. Yes, alikuwa mwanaume mzuri, alikuwa loving, alikuwa caring. Siwezi sema alikuwa ananitesa despite alikuwa na vitu zake za kufanya. Mi siwezi sema alikuwa ananitesa. But now ilifika place nikaona vitu zinakuwa overwhelmed kwake. Nikamwambia juu akinioa nilimwambia, "You know I'm a mother and I'm a mother of four. Out of these four you are taking care of one." Mwenye alikuwa amenioa na yeye na nimemzalia watoto wengine wangapi? Wawili. Wenye wako alive, wake mmoja alishakufa. So tuko na watoto. Mimi in future I will love my kids when they want to come and visit me, at least wanakuja kwangu, sio wanakuja kwa plot, because ni watoto wengi. You see the number, ni watoto wengi. So tukishikana mkono tunaweza jenga boma na hawa watoto wakikuja at least they feel wako kwa mama yao. Tuka agree when this opportunity came in, tuka agree, nikaenda Saudi and
Na alikuwa na watoto yeye?
no, some things happen hapo katikati, so I had to surrender my kids.
Alikuwa na watoto yeye?
Yeah, alikuwa na watoto, alikuwa amebaki na watoto hawa sasa, my fourth born.
Other than wewe ambaye umezaa na yeye?
No, hakukuwa na watoto.
Okay.
Watoto wangu ndio wa kwanza kwake.
Okay.
Yeah. So tuka agree.
Na alikuchukua na watoto wanne.
Alinioa nikiwa mama ya watoto wanne tayari, lakini alini welcome in na huyu mtoto wa nne. Juu hao wengine watatu nilikuwa already nisha surrender because maisha ilikuwa ishaanza kuwa ngumu. So what I did is, because wakati lilitoka Mbagathi Hospital, nikapata Alisha ashaenda Uganda, my second born. So ikakuwa ni ngumu sana pia kukaa na huyu, kutafuta pesa, kujaribu kuwarudisha maisha yako online. So nikahave tena kuachilia my second born waende wakae na sister yake Uganda.
So that is what I did. My firstborn, I had to call the father, nikamwambia kujia mtoto. So my firstborn alichukuliwa na baba yake pia kwa mikono ya anti yangu. So hawa watatu walikuwa washaenda, nilikuwa na huyu fourth born peke yake. The fourth born, the father is a very famous, famous guy, anajulikana Mathare, Kosovo. So this guy akakuja akachange, kumbe alikuwa ashaoa na mimi sikuwa najua tena ameoa. And one thing about me, Masawe, ni ya when I get married, when I get into marriage, I don't know what happened, ama ni curse, mimi sijui, najipatanga mi ni second wife. Mi hizo ndoa zote zenye nimekuhesabia apart from hii ya mwisho.
Ala.
Yes. So hizi zote najipatanga I'm the second wife, second wife. I try to put my life together, at least ni le watoto wangu, tuka agree with my husband, naenda Saudi kufanya kazi ya nyumba na nitakuwa na kutumia pesa, at least tujenge kama kaboma mahali. And then kitu yenye ilifanya nikachukua hiyo uamuzi, juu bwanangu ni kama yeye ndiye alikuwa breadwinner. So nyumbani yeye ndio kila kitu, anaitishwa anaitishwa. Huku Nairobi pia mimi namuitisha, watoto tunamtarajia, so tukaamua wacha tusaidiane. Nikafunga safari nikaenda 2019 December tarehe 25th nikaenda Saudi. Upon arriving, hapo ndio torture yangu ilianza. Passport yangu, document zangu zilikuwa confiscated, so sikukuwa na anything on my side.
Sasa nani anachukua, mwajiriwa?
Yes, mwajiriwa ndio anachukua vitu zangu zote. Tukafika kwa nyumba, nikaonyeshwa kazi, nikapatiwa chakula, although ilikuwa leftover. Since day one nikiingia kwa hiyo nyumba ilikuwa tu mateso. But for me, unajua ni mtoto ambaye nimegrow na mateso mengi kutoka kwa stepmother, nimekuja nimekuwa mtoto wa street, nimekuja nimejaribu kuolewa, zote so ni hakuna kitu nasikia ni kama yeah, mi bora hata kama unanitesa unanipatia pesa, for the sake of my kids I'm willing to do anything.
Inakupiga.
Nikafanya kazi, ilikuwa nalipwa through torture, beating, sexual harassment, yote, call it all.
What do you mean sexual harassment? Nini ilikufanyikia?
Lilikuwa raped I don't know how many times with the boss of the house.
Oh,
And that thing always hit me very hard kwa akili zangu, because when I was the age of 7, I think 7 or 6, someone kwetu pia I'll take advantage of me.
no.
So when I went to Saudi, the same thing happened. When I came back, and then there is another organization ilijitolea kunifanyia counseling.
Oh.
I realized again the person who married me first, my first marriage, that person took advantage of me also because I was very young and naive. So unaona hizi ndoa zote, hizi vitu zote zinakujanga one.
Of course you're 13. What do you mean? So huku Saudi Arabia huyu jamaa akikubaka, mke wake yuko wapi?
Mostly ilikuwa ina happen kama mke hayuko kwa nyumba. And remember, ukibakwa ukiwa huko, huwezi ambia mama, huwezi ambia ndugu yake, huwezi ambia baba yake, you can't share with anyone ukiwa huko. The reason why,
So inakuwaje uko kwa room yako, uko jikoni?
unajua nyumba ni kubwa, so mama ametoka, labda ameenda kwao. Mostly wanatokanga wanaenda kwao ama wameenda sherehe. Wewe unabaki kwa nyumba, uoshe, ufue, upike, upige pasi, utengeneze compound, ufanye nini. By the time warudi, wapate nyumba iko safi, umeshawapikia, wanakupanganga. So baba akipeleka bibi yake na watoto kwao, so wewe unabaki kwa nyumba. Ukibaki kwa nyumba, baba amewapeleka, anarudi. So akirudi, hapo ndio penye dhambi inaanza kutendeka. And hata si kukupeleka, hiyo ni harassment.
Anakupeleka kwa room yako?
Unaona ile mtu anakutaka cha nguvu, ni kama you can't do anything.
Anakupiga.
Anakupiga, anakumolest, anafanya nini, anakuforce.
Na of course ana nguvu.
You are trying to defend yourself hadi unafight, unasikia mwili sasa imechoka hadi unajiachilia. So hiyo ndio ilikuwa my sin nikiwa huko.
Mara ngapi?
I lost count. Yeah. I lost count.
No, why didn't you say something?
I could say
Kuna siku una off day yako, you can go to the police station.
there is no off day there. There is no free day there. There is no resting there.
There is nothing for me.
Mbona Kuambia mke wake?
One thing, kwao sheria ni kali. If the husband amepatikana makosa kama hiyo, inafaa bwana achinjwe mchana saa 6. So kwao sheria yao ni kali. If I tell the wife that this thing it's happening, they will gang up together because wanajua nikitoka nje, nikienda kuripot, watafanyiwa hii kitu. As the wife, are you ready to lose the husband? No. As the daughter and son, are you ready to lose your father? No. As the mother and father, are you ready to lose your son? No. And remember, mimi ni mgeni, nimekuja tu kufanya kazi. Unaona, mi ni slave, mi ni slave. So haiwezi.
Unalipa pesa ngapi?
By then ilikuwa around 28, 27,000.
Thousand.
Yes, that is a 900 SR. That was 900 S. Yeah, 900 SR, 28 27.
Kando na kubakwa, ni kitu gani ulipitia kwa mikono ya Arabu, Saudi Arabia?
Kando na kubakwa, Kando na kubakwa, lilichomwa maji moto.
Na
Ukiangalia mkono yangu ya hii, sijui kama hii mkono niko na alama kutoka hapa mpaka hapa. So lilichomwa na maji moto, na hii sasa ndio ilikuwa breaking point yangu ya kufanya nirudi nyumbani.
Nani alikuchoma?
Boss, the same same boss who was Yes, who was raping me is the one that who did this to me.
The man?
So
Alikumwagia maji ya moto?
Maji moto. And this day This day ilikuwa hivi, niliamka, Sikuwa najisikia vizuri because when I gave birth to my last born, nilipatikana nikiwa na kidney stone.
Why? Kwa nini?
So nikifika Saudi nilikuwa under medication, but nikienda sikubeba any meds. So nikifika huko nilikuwa nafanya kazi over than 18 to 19 hours, long standing, na hakuna kupumzika, hakuna kurest. Anytime nilikuwa nasikia niko weak, wananipatia Panadol na meza. So this day nilikuwa nimesikia vibaya and then my body ilikuwa imeanza kuturn yellow. Nikaambia boss, nasikia vibaya na naomba mnipeleke hospitali wanipime ni wajue shida iko wapi. So we went to hospital and the doctor akarequest niende nimpatie my stool na nimpatie my urine. Nikawapatia. So I never knew what was the result. When baba alikuja, tunawaitanga baba. Baba alitoka kwa ile room ya daktari, aliniambia tu, "Yala, twende nyumbani," kwa Kiarabu. So mama akaniambia, "We go home." Tulikuwa tumekaa hapo na mama, "We go home." So nikiwa kwa gari nikauliza, dokta amesema nini? Akaniambia, "No, dokta amesema hakuna shida na wewe, twende nyumbani, we buy painkillers, twende home na wewe." So tukaenda tukanunua painkillers, tukaenda kwa nyumba. Nikiwa kwa nyumba nikasema acha nimeze hizi painkiller, it was Panadol. Hakuna painkiller ingine yenye unaweza pewa huko, it was Panadol. Nikameza Panadol, nikasema acha niende nijiwekelee kidogo nipumzike because that day tulikuwa na order ya outside catering. Niende nijiwekelee kidogo, nikaingia bedroom nikajiwekelea after kumeza, and immediately tu huyu mwanaume akakuja akavuruta blanketi akaniambia, "Yala Fei, enda jikoni," kwa Kiarabu, "enda jikoni upike ile chakula kwa sababu order inaenda by saa 10." Nikaamka mimi nikaenda jikoni nikaendelea kupika, but nilikuwa nasikia kizunzi, nasikia vibaya mwili yangu, nasikia sijui Yes, sijui hata nasikia aje.
Yaani uko mgonjwa.
So nikiwa hapo jikoni mtoto akaanza kulia, nikasema acha nitengeneze mnyonyi ya mtoto, but kizunguzungu ikanishika nikitengeneza hii mnyonyi, nikaekelea mkono hivi kwa ile table, tulikuwa na dining table jikoni, nikaekelea mkono pale kwa dining table. Huyo mtoto akaendelea kulia, nikaenda nikachukua maziwa penye ilikuwa pale nikaweka ndani. So kama bado nimesimama tu hapo, nikasikia nyuma yangu ati, "Ulikuja kufanya kazi na hukukuja kukuwa mgonjwa huku Saudi. I pay a lot of money for you to be here and you have to work, you have to work." And the moment niliturn nimwangalie, that moment ni maji lilisikia kwa mwili.
Oh dear.
At the same time, because my body imekuwa ni kama imemwagiwa, haisikii kitu sasa. Nimeumwa hadi mwili ni kama imezoea sasa. Hiyo maji moto sikusikia kama ni moto saa hiyo Nilimwangalia, nikajiuliza, nikauliza God, nikamuuliza Mungu, niteseke Kenya, niache watoto wangu Kenya, wananitarajia, nimekuja Kenya at least nibadilisha maisha yangu. Mimi sina baba, sina mama, sina ndugu, sina mtu yoyote, ni wewe tu na hao watoto wangu ndio wananitarajia. So why do you want me to die in this foreign land? And why do you want my kids to welcome me back at the airport, the coffin?
Kama mzigo.
Yes. Nikaambia God, mi nisaidie tu nirudi home, hata sitaki pesa, nirudi tu home nione watoto wangu, that's it. Nikiwa tu hapo jikoni, akaenda akachukua ule mtoto mdogo, akateremka chini. Mi nikamaliza kupika, so hapo ndio nikakumbuka niko na simu, the secret one, because hizi vitu zote zikianza kutendeka walininyang'anya simu zangu mbili. Hawakuwahi jua niko na simu tatu because the third phone nili order online, so hawakuwahi jua na kuanga nayo. Ndio nikakumbuka niko na simu ya secret one, nikapiga picha, nikatuma wapi? Nikatuma Kenya. Kwa bahati mbaya my husband, I think alipanic, akatumia agent wa Nairobi, agent wa Nairobi akatuma agent wa Saudi, agent wa Saudi akarudishia boss, na bado niko kwa hiyo nyumba. And that is when things turn out badly.
We.
Yes, I was forced to confess that I burned myself at gunpoint. Because mi kitu liliona ilikuwa risasi mbili iliingishwa ndani ya hiyo gun na ikakokiwa, ikaekwa kwa meza. So huyo bwana akaambia bibi aniambie niseme nimejichoma, and they took a video of me confessing that. When that video ilifika hapa Kenya kwa agent wa hapa Kenya, and there is nothing much they could do because I've confessed again that nimejichoma. And naweza sema ni mkono wa Mungu. There's a friend of ours alipata picha. I think my husband alimtumia pia hiyo picha. Akapata, akatumia another guy in US, akacirculate that picture na nikakuwa rescued, nikakuja nyumbani. Now coming back home, remember I've worked under that harsh environment na nimerudi home, niko na scar, fresh wound, sina pesa.
Environment.
Kumbuka hiyo pesa yote ilikuwa nalipwa for the last one year and 6 month, 7 month, nilikuwa namtumia. So sina do. Juu hata kukuja ni watu walichanga ndio nikuje nilipiwe ndege.
Na mzee alikuwa anawajibika ile hela ulikuwa unamtumia?
No.
We.
Hakuwahi.
Pesa alikuwa inaenda wapi?
Nimerudi nyumbani empty handed with the scars. Watoto ndo hawa wananitegemea. Kuja nyumbani, hiyo pesa hata sijui mwanaume alikuwa anafanyia nini, Masawe.
Na ulikuwa unatuma the 27,000.
Yes, 27, 28, sometimes ningetuma hata 30 because nikituma kama 25 naweza jiwekea hii ingine ndio nitume ile mwezi ingine at least ikiwa pesa ya maana. So sometimes ningetuma 32, 30, 32, 23, 20, 27 hivo, napunguza naongeza hivo. Nimerudi nyumbani, hakuna kitu, sina kazi. Bwana penye alikuwa anafanya kazi alimess pia yeye, akavutwa kazi kama one year ago. Watoto nyumbani wako nyumbani, watoto waendi shule, watoto.
So wewe ndio umemweka?
Yes. And I'm here now. I'm trying to figure out vile maisha yangu itakuwa tena. I'm asking my husband what really happened. Ananiambia, oh, vitu ziliibiwa kwa nyumba. Nikamwambia mi nikienda Saudi nyumba liliacha ikiwa full. Sasa iko na mattress na kiti ya two-seater na mtungi ya gas peke yake. Where's the things? Ati vitu ziliibiwa. Okay, vitu ziliibiwa. Basi nipeleke kwa duka yenye nimekuwa nikikutumia pesa, ukiniambia duka iko sawa, unafanya nini, tunaongeza stock. Nipeleke kwa duka. Ati oh, hata duka iliibiwa. Nikamuuliza okay fine, duka iliibiwa, nyumba iliibiwa. Did you go and report?
No.
No. Lilichezwa, Masawe. It was bad. And since then, each and every day when I wake up, I just wish that I sleep, all this pain goes away.